Hii ngapi? 50. Kwa ukisalisha watu 10, kawaambie makao makuu kauli mbiu kuhusu matoleo. Tukikusanyika watu 10, isome ngapi? 50. Sio mwisho, na watu walipe zaka. Tunaelewana vizuri? Zaka inaweza ikatusaidia sana ikifanya kazi kwenye nyumba ya mchungaji. Mchungaji akitulia kidogo akawa na utulivu katika matumizi kule, hata hiyo zaka mnayompa itawarudia. Inawarudiaje? Kuna mambo mengine utakuta tu mchungaji ameshafanya, unafikiria anatoka si kwenye mapato haya mnampa. Hana kazi nyingine, si mnagundua hana kazi nyingine. Kwa hiyo mnapompa zaka itamfanya, lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu ana mzigo, saa nyingine hata hawezi kushirikisha watu, utakuta tu alishafanya. Kama ni vita amenunua, kama ni maiki kama hivi amenunua, kama ni kitu fulani kimeharibika, labda mnahangaika hangaika, amefanya, anatoa wapi? Si kwenye hizo zaka. Hapo nyinyi hamtaki kulipa zaka, hamtaki mchungaji haya. Hivi ambavyo tunakusanya 3,000 ndio zinamtosha mchungaji. 3,000. Namwachia 3,000. Kuna wiki moja hapa niliwahi kuachia 2,000. Mnaniangalia sina wasema tu hadharani. Mvua ilinyesha watu hawakuja, ikatolewa 2,000. Wakaona hata aibu kuitoa makato ni ipeleke tu kwenye nyumba ya mtu 2,000. Alafu katikati ya wiki wako busy, wako kazini, hawaji. Wakija watatu hawana sadaka mpaka Jumapili. Na wanakuta tu mtumishi wa Mungu anang'aa kabisa vizuri, na familia inakula na watoto wanaenda shule. Pastor Mika hapa aliwaambia waumini wake, mimi nasomesha watoto private. Kwa hiyo lazima mchangamke. Hicho ni Kiswahili nilikipenda sana. Aliwaambia waumini wake, changamkeni, mimi sina kazi, lakini nasomesha watoto wangu private. Kwa hiyo mchangamke. Hali inaweza kuwa mbaya hapa. Ndio anafundisha askofu hapo. Siku wakidai watu wa private, huyu akaacha kwenda kule Nyamhongolo, tena kanisa iko mbali. Akaacha kwenda Nyamhongolo, akaanza kutafuta huyu ana taaluma zake. Akazama kwenye taaluma zake ili alipe deni watoto wasifukuzwe. Kule kuna ibada. Alafu mtaanza kulaumu mchungaji naye siku hizi hatapatikani na nini, afanyeje sasa? Nyumba yake inateketea, asiokoe na uwezo anao mkononi. Unipungie mkono kama unanipenda.
Amen.
Nataka tupone, tutoke hapa tumepona. Bwana asifiwe sana. Na sisi tunaenda kuanza makanisa, tuwafundishe watu wetu, maana watakufa maskini. Njia pekee ni kutoa. Hao naona wanabarikiwa na bado wanalipenda kanisa lao, ni wazalendo na wameamua kwamba kile tutakachopata tutagawana na kazi ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo hapo nimeweka makisio sadaka 50,000. Haya, kwa wiki 4 ambayo ni mwezi inaleta milioni, inaleta 200,000. 200,000 ukizidisha mara 12 kwa mwaka unapata ngapi hapo? 2,400,000. Unanielewa vizuri? Mnanielewa?
Ndio.
Tuwaulize wasibu wenu kwa kufunga mwaka wanafungaga na shilingi ngapi? Ndio maana nasema nafikiri somo lingetangulia nikalirudia rudia. Kanisa linafunga mwaka na laki, 200,000, 300,000 ndio mwaka mzima, kwamba eti mwaka huu tumejitahidi tumefikisha 300,000 mwaka taasisi. Saa nyingine wachungaji kwa sababu hatuna bajeti inayotuongoza kuwafundisha watu wetu. Naona hapa sasa hivi watu wameanza kunielewa vizuri, si ndio? Wameanza kuona makosa wapi tunakosea. Kumbe tunaweza kuipata 50,000, lakini usema jamani tutolee bwana, unajua usipotoa utalaaniwa. Sasa hapo wanaogopa kabisa. Wafundishe. Nimeanza kusema fanya kazi zaidi ya kawaida ili upate matokeo zaidi ya nini? Ya kawaida. Ukipata matokeo zaidi ya kawaida, njoo na buku, kauli ya chini. Tukiwa 30 tunajua siku yetu tunasalisha watu 30, sadaka ni 30,000. Tukiwa 70 tunajua leo siku hiyo tuna 70,000. Mnanielewa viongozi mtakapotoka hapa? 1,000 ni kauli mbiu.
Sasa wale wazalendo ndio watavuka hapo. Mzalendo anasema mimi sitaenda tu kwenye kawaida. Hii buku imewekwa kama kawaida. Mimi sitembei kwenye buku. Itanipungua. Mimi naanza 2000. Mimi naenda 5,000. Siku Bwana amecheka na mimi naweka ile tembo. Inavuruga vuruga hizo zingine huko ndani. Mwasiku akija kuhesabu, hajawahi kuzoea tembo, atashangaa huyu mtu anadai chenji. Yaani ataanza kutafuta vikaratasi. Sijui unanielewa? Hajawahi kuona miaka yote tembo umo kwenye kisondo. Kwa hiyo atajua tu huyu mtu labda ameweka kwa karatasi anahitaji nini? Change. Ataanza kwanza kabla hajaendelea anatafuta karatasi aone. Hivi sisi Mungu wetu ni maskini kiasi hicho kweli? Wapendwa, sio hivyo. Nafikiri hatujaelewa. Hatujaelewa kabisa. Hatujaelewa. Na wachungaji, ile roho tulionayo ya uoga kwamba watahama, afadhali wahame. Bwana asifiwe sana. Afadhali wafanye nini kuliko kuwafanya kuwa maskini. Unajua unawafanya kuwa maskini. Afadhali wahame. Na wakihama wanaweza kupona, wakiangukia kwa nabii sadaka 5 mpaka 7 kila Jumapili, na watatoa. Tunaona wewe unaona wahurumia kama maskini, ukiwaambia watahama, wakienda kwa nabii watatoa. Atajipanga kabisa 5 kila Jumapili, na anaachapo 2 za ufunuo wa nabii. Hizo 5 ni za utaratibu. Alafu nabii akisimama na ufunuo, wangapi leo kwenye matatizo yote utagusa kiatu chako hapa, unaangusha hapa shilingi 10,000. Watu watagusa wamalize matatizo. Kwa hiyo unakuta waumini wakuu wanaendaga na sadaka za utaratibu zilizo kwenye utaratibu, na zingine wanaweka akiba kwa ufunuo wa mtumishi atakaposimama na ufunuo kwa ajili ya matatizo ya maisha yao. Lakini sisi hapa tunapiga hii mpaka jasho likoti na rohana, hakuna hata mtu anakupa buku ya maji. Wanakuona tu, unachachamaa, wanakuona tu. Unaruka kwenye hizi nyumba, unapiga sauti, unawafuata huko. Hawajui kama kuna kitu huyu mtumishi amenisogelea angalau nimpige hata buku. Wewe utaruka ruka ukimbia mpaka utajirudisha mwenyewe huko, hamna hata buku. Tunakaa afadhali. Barikiwe sana. Ukae na kwenye kioo hapa uonekane. Barikiwe sana. Hapa ndio kaombeka wakubwa. Haleluya. Haleluya. Tuanze kuwa na watu wa namna hii ili wateke baraka. Asante sana. Na wewe uinuke. Haleluya. Inuke kidogo, angalau kidogo. Nikitoka hapa sasa kuna kitu naanzia. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hapo natumia nguvu na mapafu na afya inayofanya kazi kabisa. Mimi ni mwana wa mtu. Leta tu mchungaji, leta tu. Napanda hapa mbele kwa hiyo udogo mzuri hapa. Namba zangu mnazijua, kama ambao hamwezi kuleta mtarusha tu huku. Mbogo, umesema tuko kwenye simu, tarusha tu huku. Ili utake, ili fundisho utembee nao. Bwana asifiwe sana. Lazima tufike mahali tutake kubadilika. Na tusipobadilika tutakaa vile vile. Mimi somo langu lilikuwa linasisitiza hivi. Utamaliza mwaka, utaanza mwaka huko vile vile. Na mchungaji usipofundisha mabadiliko, kanisa litakuwa vile vile. Mwishowe wanasema kanisa linawaboa, wanaanza kupungua. Na nielewa.